Benni McCarthy has named a strong starting 11 against Senegal.
Shut up, shut up, bro, shut up, bro. Shut up, my nigga, shut up.
Ai, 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 hapana, hapana, hapana. Dakika ni 64. Tushapigwa 7. Senegal ni nini tunang'ang'ania?
Yeah, so guys, tell me how within 16 minutes Harambee Stars walikuwa washapigwa bao 4.
We listen and we don't judge.
So inamaanisha baada ya kila dakika 4 ni bao.
We, ni kama makosa imefanyika. Yaani hiyo ni Kenya yangu.
Kijana wangu huyu Mkenya ni mgonjwa sana na Senegal ndo sababu, na sijui kama atapona huyu.
Ilikuwa siku mbaya kwa Wakenya. So Harambee Stars wamepigwa na Senegal bao 8, walipigwa na Senegal bao 8. Bao ambazo zilikuwa zinafungwa za ujinga ujinga, bao yenye hata hujui ilikuwa ilikujaje na ikaendaje. But kuna wakati yenye Harambee Stars hiyo wakati yenye walikuwa na host, I think ilikuwa CAF, yeah, ile ya tournament within players within the country, sio yenye wako outside the country. Kenya waliperform vizuri sana, walishinda Morocco, wakashinda Angola na bado wakashinda nini? Wakashinda Congo. So hiyo at least ile wakati Harambee Stars walikuwa wamejionyesha kwamba kuna matumaini, but wa 8-0 mnafanya tunaonekana ni kama Wakenya hawajui ball. Now these are the reactions kutoka kwa Watanzania pamoja na Waganda na Wakenya ikiwemo.
Kwenye historia haijawahi kutokea. Jamani, Kenya ameshinda goli 8. Imagine.
Kuliletwa mojinga.
Yanapotakiwa kuweka wamefungwa. Kenya wamecheza mpira. Wamecheza mpira wa hali ya juu. Kashinda goli 8 huko.
Hey, enda uze uji. Una kazi.
Leo inaniuma. Kashinda goli 8. Kwa sababu wamewaachia tu wale wa Senegal, wamewaachia tu. Wangeamua kuwakazia wale wasingetoboa wale. Mane angefungia wapi? Tumewaachia tu wasizalilike. Kwa sababu Kenya ni taifa kubwa. Kwanza kubishana na watoto akina Senegal, wapi na wapi? Lini na lini? Wamewaachia tu wa madogo wa fly wa enjoy mpira. Yaani pale ni kama vile Kenya kashinda goli 8. Ni kama vile. Lakini kiuhalisia wamepigwa 8. Lakini wale tungeamua kuwakazia wale, tumewaachia tu watoto wadogo wale, tumewaachia goli 8. Goli 8.
Naemwe, how do you accept to be beaten 8-0 in a football match? No, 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 no. Kenyans, I beg. First come and see. Can you believe these guys were beaten by Senegal 8 goals? Like, how do you receive 8 goals in the first place? You see, Senegal beat them 8-0. What do you have to say about that? Yo, let me ask you guys, were you serious in that game? Like, did you bring your main football players or you brought backup guys? You may be there and you brought backup guys. But if you're serious, that was the Kenyan football team. Then is a problem somewhere. You guys, either you come to Uganda for training or something. Because, man, it has been a while since I had a team being beaten 8. Like, sincerely speaking. 8, well, you know, 8 goals.
Senegal kutuchapa sisi Kenya ni kawaida kwa sababu tuko na shida kubwa. Tulipoteza baba yetu, sisi ni yatima. Ya pili tunachezanga na pesa. Ya tatu tuko na Indian Ocean tunapigania. Indian Ocean ni kubwa kuliko mpira. Endeni na mabao zenu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, County ya Nairobi.
This is extremely embarrassing. Senegal 8, Kenya 0. Hata kama ni mpira, how do we lose 8-0 to Senegal? Senegal that was recently beaten by Brazil 2-0. Kwani what were the players doing? Yani from first half, number 1, wakafungwa 2, 3, 4, up to 8 goals. Jackson scoring 2, Mane scoring 3. It is embarrassing. And that's why I'm wearing Uganda Cranes today, to communicate. Maybe it was the issue of the Indian Ocean that has brought problems to the players of Harambee Stars. It is embarrassing, guys, to lose to Senegal 8-0. Hey, 8-0. Hata kama tuta, what will Kenyans tell people? I hope Tanzanians have not seen these results. I hope Tanzanians have not gone online to see that Kenya lost 8-0. Because if this was a loss by Tanzania, hey, I don't know, but 8-0. Guys, wherever you are, hata hii information isifike Tanzania because watu hawatalala.
Halo, Yaani mimi nimeamua nivae jezi ya Harambee Stars. Alafu mnapigwa bao 6 first half. 6-0, hata hamna aibu. Bao 6 first half na game ijaisha. Na sina sweta. Ai. Nyuma niangushanga pia masaa ingine.
Sadio Mane na Nicholas Jackson, ule jamaa na Bayern Munich. Ungekuwa mkali unge make sure umepiga hat-trick. Nicholas Jackson, hizo bao umepiga leo Kenya, hizo bao mbili. Nataka pia umake sure umefunga Arsenal. Usipofunga Arsenal wewe ni mnyonge. Yaani mnapiga Kenya bao 8 mtungi 8-0 na mnapiga kifua hapa. Hiyo ni timu haiko World Cup, timu haiko na Aldrine Kibet, timu haiko na Ogam, eh? Mnapiga kelele hapa na juzi mmepigwa na Brazil 2-0. Mpaka mkaumiza Gabriel Magalhaes, and Nicholas Jackson afurahia against nini? Afurahia against Arsenal Champions League.
We ni kama makosa imefanyika. Yaani hiyo ni Kenya yangu. Kenya inapigwa bao ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka nane. Na Wakenya wanaangalia tu. Hii ni Kenya ama te Kenya? Hii si Kenya hii. Yaani bao nane mkiangalia hivi. Lakini mimi najua shida. Shida ni kuwa wa Senegal ni watu weusi ba. Tumeletewa watu giza giza. Yaani unashangaa tu mpira imeshaingia kwa neti.
Bwana, hiyo Senegal wangekuwa wanaume wangefika 10. Wangekuwa wanaume wangefika 10, 11, 12, 13, 14, 15, eh? Sasa bwana wanafanya watu wa Tanzania bwana hata wajui waseme nini. Juu watu wa Tanzania walikuwa nadhani itafika 10 iendelee ifike 15. Hatuwezi kubali double digit. Sisi kama team Kenya, hiyo kwanza tulikuwa tunatoa kujua madui wa East Africa. Bwana, hiyo friendly ya Tanzania iletwe mapema. Hiyo friendly ya Tanzania iletwe mapema. Ipelekwe kwa makwapa huko, kama wataki ipelekwe huko, wailete hapa Kasarani Stadium. Bwana wa East Africa hapa, matizi mmetuzoea vibaya sana, eh? Nyinyi hata mnaweza kuomba friendly wapatiwe na maana. Maana hawezi patia matimu hivi friendly. Hata Senegal wanajua, unajua wanafanya mazoezi ya World Cup. Sisi pia tunafanya mazoezi ya AFCON 2027. Itakaa mbaya, itakaa mbaya. Timu za East Africa zichanganye timu moja basi.
Mzee, unajua ukishapigwa bao 6 first half, hakuna haja ya kurudi kucheza second half. Eh? Hata Dream League na eFootball huwezi pigwa bao zimepita 7. Ni mbaya. Lakini tunaelewa Harambee Stars, mambo mingi inaendelea home. Indian Ocean inaibiwa, sijui M-Shwari haifanyi, KCB haifanyi. Eh? Watu wanapigwa tu mabare huku. Kwa hivyo tunawaelewa.
Guys, inaweza kuwa tunaekelea nini Uganda mambo mingi ati oh wanataka kunyang'anya Indian Ocean. Kumbe ni ya Senegal. Si serikali ingetuambia tu ni ya Senegal, tuache kusumbua na nchi jirani Uganda na Tanzania. Kumbe hii mambo ni ya Senegal na wamekaa tu wamenyamaza. Hii serikali
Ufupi.
Umeonaje hiyo first half?
Haionekani bwana. In my whole lifetime as a sports lover, not just a football fan, I have never seen my country being humiliated in such a way.
Yes. Yes. Such a manner.
I don't understand what is happening on the pitch.
Yeah.
I don't even know whether those people are footballers. I am even starting to doubt my people's capability to play football because of one game.
Yeah.
Yani tunafundishwa mpira ni kama tujaicheza ball. Yani we've never played football.
Yes.
It is so painful. It is just too painful.
Pole sana.
Ulibeba jacket?
Uko na jacket?
That's the first half.
Yes. No, another painful part.
Yani, the result is not yet, yani it is not.
Haijafika kwa IEBC.
Hatujui kama ni double figures inakuja.
Yeah.
Haijafika kwa IEBC.
These are some of the things here. You're supposed to just say, okay, we have lost the game, we're not playing the second half. For the sake of the flag now.
Yeah. We throw in the white flag.
Sasa ni flag sasa.
Eh.
Wasirudi.
Ai. Unaweza haribu jina.
Wataenda kupigwa 10.
Unaweza kupigwa 15.
Yes.
Yeah, so guys, make sure umesubscribe, umelike at least and tusaidia Wakenya kuliwaza, si ndio? Peace, adios.